Vincent, seneta mtarajiwa wa kaunti hii ya Busia. Mimi ndio the people's prefect. Mimi ndio nani? Mimi ndio nani? Mimi ndio the people's prefect, na tuko hapa na ndugu yangu Sifuna, tunatembea na yeye mundu humundu hadi afike State House. Harambee!
Wacha tualike mwakilishi wa walimu, kwa sababu bila mwalimu haungekuwa na Sifuna.
Harambee! One time. Mswako ni moja. Mimi niko na Sifuna debe kwa debe. Ndio mlio amejitokeza anasimama. Harambee! Ruto one time. Ruto one time. Kwisa.
Good. Mwalimu yuko very straight to the point.
Umesahau? Gavana Odilo, Odilo.
Nambale oye! Nambale oye! Bwana Sifuna, hapa ndiyo nyumbani na hapa ndiyo seneta watatu wa jimbo la Busia atatoka. Mimi kwa majina naitwa seneta mdogo aka Moses Omodo, na mimi ndio naenda kunyorosha hii Busia. Leo tunasimama na Sifuna. Edwin Watenya, Edwin Watenya, Harambee! Harambee! Asante sana.
Haya, sasa tuna wageni wengi, tuna wageni wengi, mtakubali niwatambulishe. Weka chini, weka chini kibango. Tuna wageni wengi, mtakubali niwatambulishe ndio tuelekee. Kuna Engineer Kimori anawania kiti cha ugavana kule Nakuru. Kuna Odero anawania kiti kule Nairobi. Wengine tutaendelea kuwatambulisha tukielekea mbele. Kuna Mnyinyi, Mheshimiwa Mnyinyi alikuwa mbunge kutoka Bungoma, labda atapata nafasi kuongea. Tuendelee mbele. Niruhusu sasa nianze kuita wageni ambao wamekuja. Wacha nianze na Pauline.
Nambale! Nambale! Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Wacha nione mkono ya Sifuna, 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 Sifuna. Mumeona Sifuna? Mumeona Watenya? Mumeona Edu? Mimi nataka niseme jambo moja. Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna, ukiingia Ikulu, toa hiyo vitu inaitwa SHA, letea mama NHIF. Toa hiyo SHA, letea mama nini? Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko na wageni, kuna mbunge wa Kabuchai, Majimbo Kalasinga. Mike inakuja, Majimbo Kalasinga. Patia.
Unakula pole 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 pole.
Nambale oye! Mimi ndio naitwa Majimbo Kalasinga. Mimi ni mbunge wa Kabuchai huko Bungoma. Nambale mlembe. Mlembe swa. Mlembe mia. Mimi niko na swali moja peke yake hapa. Kuna mtu huku chini mzee sana, miaka yake imeenda, eti yeye ndiye anafukuza Sifuna kwa chama. Mnamjua huyo mzee? Anaitwa nani? Niko na swali. Swali ndio hii, watu wa Nambale, swali ndio hii. Kweli hata nyinyi watu ya Nambale mkichukua hapa Nambale rumu mbili, rumu moja muweke Sifuna, rumu ingine muweke huyo Oburu, mtafute warembo wawili muweke huku, muweke huku. Nani atatingiza blanketi? Nambale oye! Nani atatingiza blanketi? Ni Sifuna. Mwisho, Mheshimiwa Sifuna, tarehe 8 mwaka ujao mwezi wa 8, wewe unakuwa rais wa Kenya.
Mimi nataka we Nambale Mlembe, mimi nataka wewe ukiwa rais, waziri wako wa afya aandike sheria mara moja, aniletee mimi na Udo tukiwa bunge, watu wa Nambale watengeneze pusa wakikunywa pia kusumbuliwa. Harambee!
Asante sana.
Harambee!
Asante sana.
Asante, Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana. Tupatie mbunge wa Bumula. Peleka, peleka. Peleka, peleka kule. Peleka Jack Wamboka. Peleka kwa Jack Wamboka. Mbunge.
Pressure. Ndacha mudwaliro bapima mbwe pressure. Ndacha mudwaliro bapima mbwe.
Da.
Watu wa Nambale mjambo. Ebu nione kidole kuhakikisha Ruto anaenda nyumbani. Kidole, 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 kidole. Huyu mrembo mnamuona anaitwa Agneta, anatoka Bungoma, anataka kiti ya woman rep kule Bungoma. Na hapa Nambale mkiwa na vijana chonjo barobaro, muombe namba asirudi Bungoma, abaki hapa Nambale. Nambale hoye! Mimi nataka kusema jambo la tahadhari moja peke yake kwa rais ambaye anaondoka, William Ruto. Rais Ruto ameenda akapanga kwa hii mpaka hapa Busia, kule Mount Elgon na kule Bungoma. Ameanza kuleta watu kutoka Uganda kuchukua vyeti vya kujiandikisha kura hapa. Bwana Ruto, tunataka tukwambie hivi. Na wewe Museveni, ambia watu wako, kama kuna Mganda ataruka kukuja Kenya kupiga kura, hatarudi Uganda. Hatarudi Uganda. Hatarudi Uganda. Ruto asitusukume kufika hapo. Watu wetu, sisi tumesupport Raila Odinga kama jamii ya Waluhya. Tumesupport Raila na maisha yetu yote. Wakati Raila anakufa, wanaanza kunyanyasa kijana yetu Edwin Sifuna. Wanaanza kumtesa kwa sababu Ruto amenunua chama cha ODM. Leo tuseme hivi tukiwa hapa, walikuwa wanafikiri tunafanya mchezo na huyu Edwin Sifuna. Sisi tunaenda kwa debe. William Ruto, mahali huko, ujue kwamba wewe na Edwin Watenya Sifuna munaenda kuonana ana kwa ana, macho kwa macho, mundu humundu, tarehe 10 mwezi wa ngapi? Wa 8. Mwisho, mwisho, wewe Rais Ruto, ulipoona sisi tumeenda tumereserve Linda Mwananchi kwa Registrar of Political Parties, sisi tumepeleka majina, wakapiga search, wakasema hakuna chama kingine kimerejistiwa kama Linda Mwananchi. Wakati tunaenda kuchukua chama, Ruto ameweka watu wake ati sasa wako na chama. Na tumeamua hivi, ndugu zangu Waluhya, msikie, tumeamua hivi, kutoka Jumatatu sisi tuko kwa registrar mpaka vile tutapatiwa cheti chetu cha Linda Mwananchi.
Wananchi.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Mko tayari? Mwisho, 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 mwisho.
Nobody can stop reggae. Nobody can.
Kuna watu wanasema hapa ati oh, mimi niko UDA lakini juu na support Sifuna. Oh, mimi niko mbunge wa huku lakini na support Sifuna. Wacha tumpatie taarifa. Ndio huyu Sifuna Ruto apatie heshima, lazima akuwe na MCA wa Linda Mwananchi. Ndio huyu Sifuna Ruto ampatie heshima. Ruto akifika Nairobi atakuwa na wabunge wake, Sifuna atakuwa na wabunge wake hapa. Tunamuomba kwa unyenyekevu watu wa Nambale, mupatie Sifuna mbunge wa Nambale kwa chama cha Linda Mwananchi.
Asante.
Hapo tumekubaliana? Hebu nione sasa kwa mikono yote miwili alama ya Sifuna, Sifuna, Sifuna. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa wa Munyinyi. Mheshimiwa wa Munyinyi.
Mheshimiwa Munyinyi.
Mheshimiwa wa Munyinyi, fanya haraka.
Panochenda mawanyola kushindu menena bekomba no banoshirina mino mushibala muno maisha komundu na mimi.
Nambale oye!
Mulembe bosi, mimi naitwa Wafula wa Munyinyi kutoka hapa Kanduyi. Mimi ndio nitakuwa mbunge wa rais, na ninawahakikishia kwamba sisi Bungoma tumesimama na Sifuna kila kitu yote. Tunahimiza Waluhya wengine Busia, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, kila mahali tusimame na Sifuna. Ulimwengu yote kila mahali wajue mahali Sifuna anatoka, ako na backing. Hapa Nambale muko hivyo, munaunga Sifuna na Ruto aende nyumbani. Hebu sema kidogo, one time, harambee!
Haya.
Harambee! Asanteni sana.
Kizito Mugalia, Kizito Mugalia, rafiki wa watu wa Busia. Mpatie mic, mpatie mic.
Haya, harambee! Harambee! Bwana wetu Mirembe. Mimi ndio Justus Kizito, mjumbe wa Shinyalu. Na mimi huko Kakamega wanasema ni one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Elijah Masinde alisema uongozi wa Mluya utatokea katika Lake Victoria. Ni ukweli ama ni uongo? Wakati umetimia. Sifuna ndio yule Masinde alisema ataleta uongozi kutoka wapi? Nyanza, si ndio?
Asante.
Hiyo ni mzuri sana. Alafu Waluhya, tutoke wote tushike kura, tupigie huyu ndugu yetu kura aweze kuwa rais wa Kenya. Na tunasema kama sio Sifuna wacha ikae, kama sio Sifuna wacha ikae.
Ikae. Asante.
Sifuna for president.
Asante sana jirani wetu, rafiki wetu Pauline Njoroge kutoka Mlima Kenya.
Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre maĩndĩ matananoga.
Asante sana, karibu Pauline.
Wananchi wa Nambale, hamjambo? Hamjambo? Nataka kuwaletea salamu za Mlima Kenya. Mmezipokea? Na huko wanasema wao ndio Sifuna. Hapa mnasema nyinyi ndio nani? Nyinyi ndio nani? Sasa Kasongo akiona haya maneno anaingisha baridi, pia anaingiwa na fitina. Walishikana na Oburu wakafukuza Sifuna ODM. Sasa anapigia registrar wa political party simu, anamwambia ati chama ya Sifuna isikuwe registered. Tutakubali hayo maneno? Tutakubali? Tunataka kumwambia hapa leo, hiyo vita hatawezana. Sifuna ni sisi tutashikilia, na tarehe na ikifika mwezi wa 8 mwaka ujao tunapeleka Sifuna State House. Chama yetu tutapata na State House tutaingia. Tunakubaliana? Harambee! Harambee! Ya mwisho, kuna vijana hapa wananiomba namba.
Na kilafu.
Na naona niwapatie hiyo namba nione kama watarusha kakitu, ndio nijue kama tutawezana.
Kata simu, kata simu, kata simu, tupo site, tupo site.
Shika simu.
Don't like disturb.
Umeshika simu? Sasa hii ndio namba utarusha kakitu hapo. 303. Sawa sawa. 303 304 9. Rusheni kakitu hapo nitaangalia.
Asante sana. Sasa wacha nimwalike Engineer Sidai atusalimie.
Sidai. Nambale oye! Nambale oye! Mimi ni Sidai.
Engineer Vincent Sidai, 2027, Busia County Governor. Studio. Lola kote ya pili.
Nambale oye!
Nimesema mimi ni Sidai, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Hey, Nambale mko chonjo. Mumetuweka juu kweli. Mimi nataka kusema hivi. Mheshimiwa Sifuna, hawa watu wa Nambale wanakupenda sana. Na hawa watu wanakupenda kama Busia kwa jumla, kwa sababu wewe ulipokuja hapa uliokoa sisi kwa kutoa ile madhambi ambayo inaendelea katika kaunti yetu. Na sisi kama watu wa Busia tunakushukuru kwa sababu ulituonyesha njia, na tunaomba wakati ikifika next year ukiwa rais, ungana na sisi hii kaunti imarike, kwa sababu hii kaunti haiko sawa. Kaunti iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Tuseme one term ama si one term? One term si one term? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi, mimi kama engineer, that maendeleo yote hii Kenya inaletwa na sisi engineer. Kama ni kujenga stima inajengwa na nani? Kama ni kujenga barabara inajengwa na nani? Kama ni kujenga maji inajengwa na nani? Kama ni barabara, industries, kazi nani? Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru nyinyi kwa kusupport ndugu yetu Edwin Watenya Sifuna. Na mimi naomba sisi wote tutingize kidole ya Sifuna one time. One time. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Watu wa Nambale oye! Oye! Wacha sasa nimwalike spika wa bunge la Busia County, Engineer Odilo.
Anaitwa Peter Ochilo, mwana kutoka Kainga.
Harambee! Harambee! Leo ni leo, asemee kesho ni. Walisema Sifuna hatafika. Sifuna si amefika? Walisema Sifuna hana pesa, si mmepatia pesa? Walisema Odilo hana pesa. Walisema Odilo hana pesa, si nimesimama gavana? Bana, hii mambo ya kututisha watu waache. Leo mchana saa 10:20 hapa Nambale, Odilo anatangaza kuwa nitasimama kiti ya ugavana. Watu wa Nambale mnasema Odilo atasimama kiti ya nani? Muko pamoja na Odilo? Hapo mko pamoja na Odilo? Watu pale mko pamoja na Odilo? Mumetuona? Mnasema nini? Teso North wanasema wako na Sifuna. Teso South wanasema wako na Sifuna. Butula tumetoka huko wanasema wako na Sifuna. Huko Samia wamesema wako na Butula. Matayos wamesema wako na Sifuna. Budalangi wamesema na Sifuna. Na kuna mtu hapa Malanga anatuambia kura hapa Nambale ni ya Ruto. Anasema ukweli kweli? Huyo mtu wa Malanga anatumia akili. Kwa hivyo watu wa Nambale tuache kuuziwa uoga. Tuko pia na askari wetu hapa. Police station ni hapa chini. Na nasikia wanatusikia. Muache kushika vijana wetu ovyo. Wawache kushika vijana wetu ovyo. Kwa hivyo watu wa Nambale leo tumefurahi, mumekuja mmetupatia support. Kura tutapiga mundu humu. Sisi wote tutashikana, si ndio? Harambee! Harambee! Sifuna amefuka, asanteni.
Watu wa Nambale oye! Nataka kusema maneno mawili alafu niite mkubwa wangu Bullfighter alafu tumalizie. Jambo la kwanza, watu wa Nambale, sisi ni Waluya. Sisi ni Waluya, na kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ametupatia kijana wetu Edwin Sifuna. Wewe kama ni Mluya, ukikataa kusupport kijana wako Edwin Sifuna, wewe ni msaliti wa Waluya. Yule yeyote anapinga Edwin Sifuna ni msaliti wa Waluya. Hata ukiwa na nia mbaya, hata ukiwa na roho mbaya, huwezi kataa, huwezi onea nyongo, wivu kijana ndugu yako. Kwa hivyo tunaambia hao wazee Wetangula, Mudavadi, Atwoli nao hadi hiyo wote, Tafadhali mpatie bahati, mnyoshee bahati kijana wetu Edwin Sifuna aende abadilishe sura ya nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, watu wa Nambale, najua nyinyi ni wakulima wa miwa. Najua nyinyi ni wakulima wa miwa. Mnajua bei ya miwa imekataa kupanda, ikahakikisha kuwa mmepata faida kwa miwa. Mnajua kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, mwaka jana Ruto pamoja na Mbadi walikubalia mtu akaleta sukari 27 metric tons na hakulipa ushuru, wakakula pesa ya Kenya ile ingekuwa inaendea kwa Kenya 2.7 billion ambao alikuwa alipe kama ushuru. Huyo ufisadi ndio unaumiza watu wa Nambale. Kwa hivyo nikiona mtu yeyote kutoka hapa Nambale anaunga mkono Ruto, huyo mtu ni msaliti, ni mmoja wao kama wao wafisadi. Tukisimama hapa siku ya leo, tulikuja hapa 2024 wakasema wanaleta sitima, last mile connectivity stima kila pahali katika Busia. Wangapi hapa wamepata hiyo stima? Wangapi niambia wamepata hiyo stima? Mambo ya uongo sisi hatutaki. Nikimalizia, naomba ndugu yangu mbunge wa Nambale, wewe ni Mluya kama Edwin Sifuna, wewe ni kijana kama Edwin Sifuna. Ni jambo la heshima, ni jambo la heshima kwa wananchi wa Busia na Mbale na Waluya kwa ujumla. Tafadhali rudi nyumbani, uunge mwenzako, kijana mwenzako Edwin Watenya Sifuna. Watu wa Nambale, watu wa Busia, ndabasaba efwe miaka ne miaka e sauti ya Busia si ya Busia burihanenge ku national table, ndaire sauti ya Busia ku national table. Ninye manolu warero ndakhaobahakikishiria, nataka kuahidi mbele ya Edwin Sifuna na mbele na Waluya wote wako hapa kuwa tukichukua hii nafasi vile tunaenda kuwa president, mimi nitakaa hapo wakigawana rasilimali ya Kenya, lazima watu wa Busia wapate haki yao. Na ndio tupate haki yetu. Naomba kila kiti ambacho kinawania hapa Busia lazima kikuje kwa mrengo ya timu ya Edwin Sifuna. Harambee! Wangapi wana kadi? Wangapi wana kadi? Wangapi wana kadi? Wale huko nje mna kadi? Sitaki mkuje hapa siku ya leo tudanganye kijana wetu Sifuna ati mtampigia kura na hamjakata kadi. Yuma yuma maana, tafadhali pahali ulipo enda ukate kadi. Hata wewe ukiwa msichana, kijana yote akikukatia, mvulana yote akikukatia, kwanza muombe muhakikishe ana kadi. Kata nataka ninaho musabe kadi estambulisho esiubange kura. Sibya bikhani byo haba. Omwana tulange yare. Atule yare mpaka khwibule mwana undi kugenge khu Edwin Sifuna. Asante sana watu wa Nambale, nimefurahi sana watu wa Busia wanasalimia. Karibu Sindu Sindu.
Thank you. Thank you. Thank you very much, DJ. Vana veru. Vana veru vanambale. Oh. Murio mno. Thank you so much. Tumekuwa tukichekelewa kule Nairobi kwamba Waluya hawezi kusimama pamoja. Nimetoka Kitale, nimeenda Bungoma, tuko Busia. Dalili ni moja, ni kwamba wote mtapigia Edwin Sifuna kura. Thank you so much. Number 2, mnaona huyu Sifuna? Huyu Sifuna ni ingwe. Huyu Sifuna, vijana, huyu Sifuna ni simba. Yeah? Ulingwe uli simba ni emire. Ulingwe uli simba ni emire. We, sikia, ningependa kupiga makoti mbele ya Wakenya wote
Kwamba uongozi wa Mluya kupitia kwa Sifuna ni uongozi ambayo haitadhuru mtu mmoja, hata mtu mmoja peke yake. Kwa sababu Mkenya, kumbuka, huko Nairobi wewe tajiri, mtu mwenye anakulindia watoto wako housemaid ni Mluya, watchman wako ni Mluya, mpishi mwenye anakupigia chakula ni Mluya, mtu anakubeba kwa bodaboda Nairobi ni Mluya. Ile kitu ambayo Mluya anatukosea kidogo ni kidogo tu. Wakati wewe unakuja nyumbani umelewa, siku ya pili haurudi, Mluya haraka huwa anaingia kwa bedroom yako alafu anakusaidia haraka kutandika hiyo kitu. Ndio hiyo ndio kazi yetu.
Lolengwe lole sumba niyemere abantu sumba Juma lole isi.
Thank you. Bana Beru, Mheshimiwa William Ruto, mimi ndio nilikuingiza Luhyaland. Nimesikia viongozi kutoka jamii yao wakinisengenya ati mimi nimekukeuka. I cannot. Kitu imefanyika Mheshimiwa Ruto ni kwamba serikali yako wewe ulikuja hapa Nambale, ukasimama hapo, ukaenda hapo, ukasema hii barabara kutoka Nambale kwenda Butula ataweka nini? Ameweka. Ruto, wewe ulikuja hapa Nambale, ukaenda hapa na Sewo, ukasema utajenga kitu kubwa inaitwa kwa kizungu County Aggregated Industrial Park. Amejenga. Ruto, wacha uongo. Ruto, wacha uongo. You do not expect me, Mheshimiwa President, you know me. You don't expect me to support lies. Umedanganya watu wa Busia, Bungoma umetangaza stadium, uongo. Umetangaza Kakamega Bukhungu Stadium, uongo. Umeenda Vihiga umetangaza Kidundu Stadium, uongo. Umetangaza hospitali, hakuna. Tunaweza muamini? Baluya Mwanza, I want you to vote for my son. And this is a hand of blessing. Mupigie yeye kura, tukomboe jamii yetu, tuheshimike. Thank you very much.
Asante sana Bully Fighter. Sasa wacha niite Senator Osotsi, Senator wa Vihiga, Deputy Party Leader wa Linda Mwananchi. Asante, karibu Senator Osotsi.
Karibu sana Osotsi nyumbani.
Watu wa Nambale, wacha nione salamu ya one term. One term. Unajua jana kule Nairobi tuna kiongozi wenyu mkubwa hapa Busia. Nilikuwa na yeye kwa hoteli fulani, akaniambia ninajua mnakuja Busia, lakini mjue ati Busia ni ya Oburu na Ruto. Hiyo ni ukweli? Hebu nione kwa mkono. Mumekataa? Sasa wacha niwaambie kitu moja. Nyinyi mnajua mimi katika chama kile ingine ya machungwa, mimi ndio nilikuwa deputy party leader wa ODM. Wakanivurusha vile walivurusha Sifuna. Kwa sababu gani? Wakati tuliona hiyo chama imeuziwa Ruto, tukapinga, wakakataa. Sasa ODM tena tumesema hapa Western, kama wewe uko ndani ya ODM tunasema tau. Kwa sababu hii chama ilikuwa inatetea nyinyi. Saa hizi imebaki ni chama ya kufanya ufisadi na ukora na William Ruto. Nyinyi mnasema nini? Mumekataa? Na mnaona mimi na Sifuna tumeshikana na Mheshimiwa Mudenyo na waheshimiwa ambao mmeona hapa. Watu wa Busia, mimi nataka kuwaomba kwamba hii safari tumeanza, kama ni nyota ya Raila Amolo Odinga. Raila wakati aliona chama yake imeuzwa, amepeleka nyota yake kwa Sifuna. Amepeleka nyota yake kwa Sasa sisi tunataka tusonge mbele, na hii ndio nafasi ambayo Mluya ako nayo kwenda mbele. Mkipoteza hii nafasi, haikujangi mara mbili.
Inakuja mara moja inapotea. Muliona mwaka wa 2002 wakati hiyo nafasi ilikuwa na Musalia Mudavadi, akacheza cheza hivi ikapotea. Sasa tuko nayo tena. Ninawaomba tafadhali tusimame na Edwin Sifuna na wale wabunge wenzangu ambao bado wanadanganywa na Ruto, ati wanaambiwa oh, nakuletea mradi, oh, nitakufanyia nini. Wamepitisha budget ya mwisho ya Ruto, na kwa hiyo budget sioni pesa vizuri ya Nambale hapo, sioni pesa ya Busia hapo ndani. So nawaomba mandugu zangu wote, ikiwemo rafiki yangu mkubwa na wakili wangu, mbunge wenyu Mulanya ni wakili wangu, na muomba akuja atembee na Edwin Sifuna. Nyinyi mnasema namna gani? Hebu nione kwa mkono. Kwa hivyo nikirudi Nairobi nitaambia Mheshimiwa Mulanya, watu wa Nambale wanasema ujiunge na mwenzako. Jambo lingine, ngojea kwanza Mheshimiwa Mudenyo, niko na maneno ya kuambia Waluya. Ya pili, nimesikia yule registrar wa political parties ati sasa anacheza mchezo na ile jina yetu ya Linda Mwananchi, na mimi ndio niliweka hiyo jina, alafu baadaye, baada ya 1 week, hiyo barua yangu walitoa tu jina yangu wakaweka date ya 2024, alafu wapatia wakora ati hao ndio wamechukua jina. Tunakuambia wewe registrar, ambao wewe unatoka kwa jamii moja na Ruto, kwamba usipopeana jina yetu, usipopeana jina yetu, usipopeana jina yetu, kuanzia Jumatatu sisi tunaandaa mikutano ya wananchi hapo kwa ofisi yako. Mnakubali hiyo? Kwa hivyo watu wa Busia tutembee pamoja. Mheshimiwa William Ruto hana heshima na Waluya. Alikaa chini na Mudavadi na Weta wakaandikishana mkataba, wakasema watajenga viwanda 5. Wamejenga viwanda 5.